Kuwa komandi hawawezi tembea na laini moja. Bwana asifiwe sana. Na unaambiwa na kiongozi awe kama askari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni vizuri ukuwe mtu mwaminifu na ni vizuri ukuwe mtu mtiifu mbele za macho ya Mungu ili Bwana naye aweze kubadilisha njia yako. Bwana asifiwe sana. Wakati huu mwingine tunaenda kuingia katika neno la Bwana. Na ninajua nakaribisha wote wale wako hapa na wale wako manyumbani. Na ninajua tukiendelea kujiunga pamoja katika injili hii, najua itabadilisha maisha yako na maisha yangu pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tukue pamoja katika injili hii ili kila mtu akapate kufunguliwa na kila mtu akapate kuinuliwa. Sema amen. Sema amen. Kwa wale hawanijui majina yangu, ninaitwa Pastor Monica na niko hapa kwa ajili ya kutangaza habari njema. Na ninajua ukinitafuta Facebook, YouTube utanipata hapo ndani. Bado nitaendelea kukuhubiria neno la Mungu na maisha yako haitabaki ya kawaida. Sema amen. Sema amen. Ninajua tukikutana huko kwa mtandao ama wale mnasikiliza hapa, maisha yako hayatabaki ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema kufuata njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema mtoto mkumbafu ni mzigo wa mamaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusikubali tukawa mizigo ya wazazi wetu. Bwana asifiwe sana. Lazima tukue werevu na tukue watiifu. Bwana asifiwe sana. Hiyo nafasi tuko naye saa hii, tutaenda katika neno la Bwana. Tutajifunza kitabu cha kusikia ama kutii. Tutasomewa kitabu cha Ezekieli 3 na mstari ule ni wa 18 na 19. Tunaenda hapo na ningeomba msomaji wangu tuende kwa haraka kwa sababu ya masaa, na Mungu atakubariki zaidi vile ulivyo. Ehe, kitabu ni kile cha Ezekieli 3 na kuanzia hapo mstari wa 18 na 19. Tunaenda hapo.
Nitasoma. Umwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa,
Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa,
wewe usimpe maonyo,
wewe usimpe maonyo,
wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya,
wala usemi na mtu huyo mbaya ili kumuonya,
kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimuonya mtu mbaya,
wala yeye hauachi ubaya wake,
wala yeye hauachi ubaya wake, hata njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya, hatakufa katika uovu wake,
hata kufa katika uovu wake,
bali wewe umejiokoa roho yako.
bali wewe umejiokoa nafsi yako.
Amen.
Amen. Sema amen. Sema amen. Tumpatie Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya. Hiyo ni Biblia inaongelelea habari za wale watu ambapo si watiifu. Rudisha nyuma watu. Bwana asifiwe sana. Wapi wasonge na hizo vitu vyao tu, wasikusumbue hapo. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tukue watu watiifu ndani ya nyumba ya Mungu na ndani ya neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Wakati pasta anakuambia acha njia yako mbaya ukose kusikiliza yule pasta. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Mungu ataitaka damu ya ule mtu mkononi mwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Niko hapa nikuonye mabaya, hata kama hutanisikiliza, lakini nitakuwa nimeifanya kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Niko hapa nikuonye njia zako mbaya, niko hapa nikuambie rekebisha, fuata njia za Kristo ili aweze kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kama hautaweza kuacha njia zako mbaya, maandiko yanasema nafsi yangu haitadaiwa damu yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niko hapa nikuambie kusimama na nyumba ya Mungu ni vyema. Bwana asifiwe sana. Niko hapa nitangaze vile unaweza ukakombolewa. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema uambiapo, nenda umwambie mtu yule aache njia yake mbaya na akose Sikiliza, maandiko yanasema damu yake mwenyewe nitaitaka mkononi mwake. Bwana asifiwe sana. Lakini kama kuhani hautadaiwa nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Utakuwa umeokoa nafsi yako wewe pastor. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi lengo langu ni kuambie acha maovu. Acha maovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambia jirani yako rekebisha ili umuone Mungu. Mwambie tu rekebisha ili umuone Mungu. Na upatie Bwana makofi mazuri wale tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukatumwa kumpelekea mtu ujumbe ukaogopa. Unaweza ukatumwa kwenda kumwambia mtu, kimbia mahali pale umwambie mtu yule atubu kwa sababu siku zake zimeisha. Bwana asifiwe sana. Wakati malaika alitumwa mbele ya Ezekieli, hakuweza kumwambia Mungu sitaenda. Bwana asifiwe sana. Bali aliweza kutumwa na akaenda akamwambia Ezekieli, nimetumwa nije nikuambie siku zako zimeisha. Bwana asifiwe sana. Yule malaika hakuogopa bila Ezekieli atamjibu. Bwana asifiwe sana. Ndio hivyo unasikia ukiambiwa nenda mwambie mtu aache njia yake mbaya. Wewe kimbia umwambie, haijalishi atakutukana, haijalishi atakujibu vibaya. Wewe vumilia mabaya, lakini uendelee kusema ukweli vile umetuma. Sema amen. Tupatieni Bwana Yesu makofi mazuri. Ni kwa sababu kanisa la leo hawataki maonyo. Bwana asifiwe sana. Kanisa la leo hawataki kuonywa. Haleluya. Ukiendelea kuwaonya hawataendelea kuabudu katika hilo kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiendelea kupaka dhambi mafuta, hapo ndipo watakuwa wengi. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie my brother, my sister, tengeneza njia yako ya kwenda mbinguni. Achana na watu kwa sababu watakupeleka motoni. Naupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Tengenezeni njia yenu ya kwenda mbinguni. Tengenezeni njia yenu Bwana apite, kwa sababu ukikubali ya watu watakusukuma motoni na watakuacha ukiungua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unasikia ukiambiwa, ukitumwa mbele ya mtu enda mwambie. Bwana asifiwe sana. Haijalishi atakutukana, haijalishi atakuangalia vibaya. Bwana asifiwe sana. Huenda ikawa ile macho atakuangalia naye mabaya kwa sababu ya kumpelekea ujumbe, hiyo ndio inaweza ikakupeleka ikakupandisha cheo nyingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huenda ukapeleka ujumbe ukatukanwa, kumbe kupitia ule ujumbe ndio Bwana anataka kufungua mlango wako. Sema amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Bwana makofi mazuri. Tutatukana lakini tutaendelea kulitukuza jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Heri utukane kwa sababu hakuna mtu ukipitia hapo atajua umetukanwa kwa sababu ya kupeleka ujumbe. Bwana asifiwe sana. Utakapotumwa mbele ya wale watu ambapo ni wauaji, tembea uambie ile Biblia inasema waache maovu yenu kwa sababu siku za Bwana zimekaribia. Sema amen. Sema amen. Ukituma Kisumaio tangaza habari njema. Sema amen. Ukituma Nairobi tangaza habari njema. Sema amen. Na usijali wale watakupinga ni wangapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia wale wakukupinga utavunjika moyo hata kabla hujafikisha ujumbe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiangalia useme wacha nipeleke, na yule mtu ni mkali, nitakapompelekea hii ujumbe huenda akatoka na panga na akawa mkali zaidi. Bwana asifiwe sana. Kabla hujapeleka ujumbe, chukua uwezo na mamlaka, komandi mamlaka ya mahali unapeleka ujumbe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana ametupatia uwezo na mamlaka wa kukomandi mamlaka ya mapepo na yote yanapata kutii. Sema amen. Sema amen. Wakati utakapotumwa na Mungu, watu watakubembeleza duniani, watu watakuita majina mazuri duniani, lakini mwishowe utaenda motoni. Heri ukose urafiki wa wanadamu, lakini upate urafiki wa Mungu. Heri ukose urafiki wa wanadamu, lakini upate urafiki wa Mungu. Heri ukose urafiki wa wanadamu, lakini Yesu asimame upande wako. Sema amen. Sema amen. Mwanadamu atakusaidia leo na kesho atakuchekelea. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu Leo na kesho atakushusha chini. Bwana sifiwe sana. Kwa hivyo tengeneza urafiki wako na Mungu. Bwana sifiwe sana. Ukitengeneza urafiki na Mungu, hakuna aibu inaweza ikakufuata, hakuna laana inaweza ikakufuata, hakuna kilio kitakuandama, kwa sababu umetengeneza urafiki na Mungu. Utakapotengeneza urafiki na Mungu, mapepo yatakuwa yanachomeka, kila roho itakuwa inatoweka, wachawi watakuwa wakikusikia, wanahama katika hiyo njia. Patieni Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu utakuwa umetengeneza urafiki wako na Mungu. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo bado tunaongelelea habari ya kutumwa. Habari ya kutumwa. Bwana sifiwe sana. Wakati Mungu alinituma, kama ningekuwa muoga singeweza kutembea vile nimetembea. Bwana sifiwe sana. Mungu hapendi mtu muoga. Mungu anapenda mtu mjasiri. Bwana sifiwe sana. Wakati tukiangalia hapo hapo kitabu cha Ezekieli, wakati malaika alitumwa akaambiwa nende mwambie Ezekieli na atubu siku zake zimeisha. Bwana sifiwe sana. Tukiangalia tunaona Ezekieli alipoenda alifika mahali pale. Malaika alipoenda alifika mahali pale akamwambia Ezekieli, nimetuma nikuambie siku zako zimeisha. Lakini Ezekieli ni kwa sababu alikuwa ni mtu anatafuta Mungu, hakuweza kumuuliza malaika, kwa nini umetuma na habari mbaya hivi? Ezekieli aliweza kupiga magoti akaanza kumwambia Bwana, kumbuka ile kazi yangu nimeweza nikukufanyia. Kuna mtu atakumbuka kwa ajili ya kazi yake. Uwe wewe ni mwimbaji utakumbuka kwa hiyo. Uwe wewe ni kiongozi utakumbuka kwa hiyo. Uwe wewe ni kazi gani unafanya katika madhabahu, hakika Bwana atakukumbuka kwa hiyo. Kwa mmoja wa kukumbusha Mungu kazi yako, kama vile Ezekieli alikumbusha Bwana. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Kazi yako itakapofika mbinguni, hakika maombi yako yatajibiwa, kwa sababu mwenye haki hatahangaika. Patie Bwana makofi mazuri. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Malaika aliambiwa usikubali Ezekieli akurudishie ripoti hii. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Na wewe wakati unatumwa na Mungu, mambo mengi usingoje urudishiwe na yule umetumwa kwake. Bwana sifiwe sana. Ukienda ukifika tu na uombe Mungu kwanza, kumwambia Mungu nimefika na wewe ndio umenituma, sasa nipe kibali ya kupeleka ujumbe huu na ya kubwaga ujumbe huu mahali hapa. Bwana sifiwe sana. Hakika utakapomuomba Mungu, hata kama ni simba itageuka na itakuwa binadamu mzuri. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu Mungu anasema yeye ni mfinyanzi mwema. Ana uwezo wa kufinyanga kile kibaya na kikawa kitu kizuri. Bwana sifiwe sana. Ana uwezo wa kubadilisha mlevi yule anakunywa kwa pombe na analala kwa mtaro. Bwana sifiwe sana. Ana uwezo wa kubadilisha mtu huyo na akawa ndiye anahubiri na ndiye anatenda miracle mikubwa. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nimekuja nikuambie siku ya leo, usijidharau vile ulivyo. Bwana sifiwe sana. Mungu anaweza akakupeleka hatua kubwa sana. Bwana sifiwe sana. Unaweza ukaona kana kwamba Mungu asikiangi maombi yako. Unaweza ukaomba kaona kana kwamba Mungu asikiangi maombi ukiomba, lakini nimekuja hapa nikuambie endelea kuomba, kwa sababu Ayubu hakuchoka na kuomba. Bwana sifiwe sana. Ayubu aliendelea kuomba, Ayubu akaendelea kumlilia Mungu. Ukiangalia kitabu cha Ayubu, Bwana sifiwe sana. Aliendelea kumlilia Mungu, akaendelea kutafakari wema wa Bwana. Na siku kama ya leo ilipofika, Ayubu kilio kiliondoka na yeye akaachiliwa furaha na amani. Sema amen. Sema amen. Kile kitu kinasumbua sisi wa Kristo, unaomba mwaka mmoja, unaomba miaka miwili, unachoka na maombi. Bwana sifiwe sana. Ni lazima ukuwe mtu kama mitume. Mitume anaweza akatumwa miaka 5, usikie amechoka na hiyo kutumwa. Bwana sifiwe sana. Na aanze kusema hii safari imekuwa ni ngumu. Bwana sifiwe sana. Niko hapa nikuambie usikate tamaa. Simama na huyu Mungu, naye asimame na nyumba yako. Sema amen. Sema amen. Tumpatieni Bwana Yesu makofi mazuri. Tumesikia hapa tunaambiwa tunapotumwa uambiwe ende mwambie mtu aache njia yake mbaya.
Ni vizuri uende umwambie mtu huyo aache njia yake mbaya ili aweze kufuata njia za Kristo. Sema amen. Tusomee kitabu cha Wagalatia 6 na kuanzia hapo mstari wa 7. Kitabu cha Wagalatia 6 kuanzia mstari wa 7, na Mungu atakubariki sana.
Nitasoma Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu.
katika mwili wake atavuna uharibifu.
Bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena tusichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake,
tusiposimia Roho.
tusiposimia roho. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Tunaambiwa kila mtu atavuna kile alichopanda. Bwana asifiwe sana. Leo sikuji kukwambia pokea, pokea, pokea. Leo nakuja kukurekebisha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umezoea kuambiwa pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Leo si pokea, pokea. Bwana asifiwe sana. Leo nilikuambie ukweli, uende ukiwa umekasirika, lakini kesho ukuwe mtu mkubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo nimekuja nikuambie, nikitumwa kwako nije nikuambie kufanya hivi ni makosa, ujue nitakwambia. Bwana asifiwe sana. Na tumeambiwa tena, hapandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa Mungu hadhihakiwi. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo utapanda kwa mwili utavuna uharibifu. Bwana asifiwe sana. Na ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kile mtu apandacho ndicho atakacho. Ulize jirani yako, wewe umepanda ipi? Na upatie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunaambiwa tena tusichoke, tusichoke kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Tusichoke kutenda mambo mazuri. Haleluya. Tuendelee kutenda mambo mazuri, maana iko siku Bwana atakumbuka yale mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wengine unasemanga nimesaidia mtu sana, sitaweza kumsaidia tena. Bwana asifiwe sana. Usichoke na kusaidia mtu kama uko nacho cha kumsaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninajua hapo amen iwezi ikapatikana kwa sababu ni kusaidia. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Najua hapo huwezi ukasema amen. Amen hakuna hapo kabisa, kwa sababu umesikia kuna kusaidia. Wewe unataka kusaidiwa kila siku. Wewe unataka wewe mpewe msaada kila siku, lakini kupeana hutaki. Ati hutaki kupeana msaada kila siku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ni vizuri ukuwe mtu mkarimu. Kuwa mtu mkarimu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu mkarimu kwako hakukosangi chakula. Ukawa ukijua hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu mkarimu ukosangi mavazi ya kuvaa. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wanajua hivyo? Wangapi wanajua hivyo? Mimi ni kitu nimejaribu kwangu na nimeona. Bwana asifiwe sana. Mimi nimejaribu kusimama na watu wengi na nimeona Mungu akinibadilishia hiyo anga kila wakati na kila dakika. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa nikisimama na watu wengi wanaojiweza na wasiojiweza. Bwana asifiwe sana. Na nimeona Mungu akinitumia watu kutoka mbali wakisimama na mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niko hapa nikuambie, wakati utakunja mkono wako, hauseme uwezi ukanyoosha ule mkono usaidie mtu. Ukaa ukijua ndipo malaika wakitumwa kwako, nao wanakunja mikono yao, wanasema tumeenda pale, tumepata hata kuna yatima amelala njaa, na yeye chakula kwa huyu mtu inaoza.
Ndiye yule yatima akule, inabidi wale malaika wanarudi na zile baraka. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati utakapojitolea ni kwa ajili ya kusaidia mtu asiyejiweza, hata malaika ndipo wanaamurisha Mungu, wanamwambia tutume tupelekee yule mtu abarikiwe, tutume tupelekee yule mtu agombolewe, tupatie kazi tupelekee yule mtu apate kazi ya mikono yake. Ni kwa sababu ya wewe kukunjua mkono wako. Bwana asifiwe sana. Lakini kama upeani, unatarajia kupewa? Wewe kazi yako ni ya kupewa tu. Ukisikia kupeana, unaweka ngozi ngumu. Bwana asifiwe sana. Ukisikia kubariki mtu, ukisikia tunataka shilingi 500 500 twende kwa mtu, hiyo siku hautaenda kanisa. Bwana asifiwe sana. Unatarajia ubarikiwe wapi? Ni wapi utabarikiwa? Maandiko yanatuambia tusichoke kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Ni mema gani ambapo utatenda? Ni ya salamu? Kusalimia mtu? Nikikusalimia kama uko na njaa utashiba. Utakuwa sawa? Bwana asifiwe sana. Na nikikusalimia na nikusindikiza na shilingi 50, kesho itajitetea? Itajitetea. Bwana asifiwe sana. Ama kama niko na unga kwa nyumba, toa hiyo unga umeweka mbili, punguza kidogo, patia yule jirani yako amelala njaa. Tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Bwana asifiwe sana. Na Mungu mwenyewe ndiye anaweza akakuinua ama akakulipa kwa ule wema umetenda. Bwana asifiwe sana. Na haijalishi umetenda wema kwa mtu na hakukurudishia, haijalishi hata kurudishia, wewe endelea kumuomba Mungu ainue maisha yako na akutendee sawasawa na mapenzi yake. Sema amen. Sema amen. Kanisa la leo tumezoea kufundishwa bila tutapokea. Tutapokea ikitoka wapi kama hatutoi? Tutapokea ikiwa wapi? Si unaona vile mmenyamaza kwa sababu umesikia ni kutenda wema. Badala pastor ahubiri utendewe wema, pastor anahubiri tendea wengine wema. Hata kuna wengine nasikia hapa mioyo yao inadunda. Wapatie Yesu makofi mazuri tu. Bwana asifiwe sana. Hata usipopatia Yesu makofi, nikikwambia unipigie makofi mimi huwezi nipigia, lakini patia Yesu kwa sababu Yesu ndiye mwenye utukufu. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuulize mwaka huu ni watu wangapi umelisha kwako na chakula ya kutoka kwa nyumba yako? Kuna mtu anaweza akaniinulia mkono aniambie amelisha watu 10? 10. Unaye? Tuko kwa mafundisho. Nataka nikufundishe wewe na yule mwingine kwa mtandao pia apokee hiyo. Bwana asifiwe sana. Kunaye mtu amelisha watu 10 kwa hii mwezi? Miezi miwili hakuna. Ukienda kibarua, si unaona kama huyu? Huyu ako hivi. Patia Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Unataka kuhubiriwa ile ya kusema pokea, nimepokea. Utapokea ikiwa wapi? Kama utoi. Bwana asifiwe sana. Utapokea ikiwa wapi kama utoi? Haleluya. Hatuna unaambiwa pokea magari, unapokea. Pokea manyumba, unapokea. Wale hawana miguu, pokea miguu. Hata miguu pasa ataachilia kwa madhabahu. Patia Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo tabia ya kutaka kupokea upepo tuache. Tupokee kitu kinaonekana. Bwana asifiwe sana. Tupokeeni kitu kinaonekana ili Bwana aweze kutuinua na kutupeleka hatua. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni nini kitazuia tusipokee upepo? Tutapokea upepo kwa sababu gani? Hatutaki kufinyiliwa. Hatutaki yaani sisi kuchoka. Bwana asifiwe sana. Tukisikia tu kanisa imefungiwa hapa ati kuna miujiza, tunakimbia huko. Tunataka miujiza, tunang'ang'ania miujiza, badala tung'ang'anie tuone utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hatipokea ngari, pokea. Nasema mwaka huu pastor alitabiri, mwaka huu ni yangu. Kama ufanyi kazi utaipata wapi? Ni ngari za watu utaenda kuiba barabarani. Ni nani ameweka ngari yake barabarani uende uchukue bila kuifanyia kazi? Patia Bwana makofi mazuri. Tuache kudanganyana hapa. Bwana asifiwe sana. Tuache kudanganyana hapa. Hati tukisema tukiambiwa pokea nyumba, pokea shamba, pokea nini, utapokea nini na wewe mwenyewe umepata yule mtoto wa jirani amelala njaa au hujampatia kijiko ya chakula? Ni wema tunatenda ama ni ubaya? Bwana asifiwe sana. Ukipata yule Mama jirani amelala pale ni mgonjwa. Wewe unakunywa chai ya maziwa, unamwacha hapa, unampita, unamchekelea, ati unasema ukienda kanisani, ati unasema unangoja pastor aseme pokeeni magari, na unapokea na mikono yote miwili. Utaipokea wapi? Utaipata wapi? Bwana asifiwe sana. Aliyeisahau nyumba yake uchukue ni nani? Aliyeisahau gari yake barabarani uende uchukue ni nani? Bwana asifiwe sana. Bidii yako ndiyo itasababisha upokee kile ambapo unaomba leo. Bwana asifiwe sana. Bidii yako ndiyo itasababisha ununue mashamba. Haleluya. Bidii yako ndiyo itasababisha uendeshe gari barabarani. Bwana asifiwe sana. Kama Zakayo hakupanda kwa mti, angemuona Yesu Kristo. Ama angemuona? Bwana asifiwe sana. Alisikia Yesu anapita, akasema yeye ni mfupi sana. Akasema akiwa hivi hawezi kumuona Yesu. Akatia bidii na mikono yake na miguu yake, akapanda juu ya mkuyu. Naye Yesu alipokuja akiwa anapita, safari ya Yesu Kristo ikakuamia hapo. Bwana asifiwe sana. Na akamwambia Zakayo, nimekuona Zakayo, na nitakula na wewe mezani pako. Bwana asifiwe sana. Leo mpaka ufanye bidii kama Zakayo ili Yesu aweze kukaa ndani ya nyumba yako. Sema amen. Patieni Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Bwana makofi mazuri. Ukitaka kutenda wema, utende wema na uende zako na usingoje shukrani. Bwana asifiwe sana. Ila anaweza akupatia shukrani ni Mungu peke yake. Mwanadamu hata akakulipa atakulipa kidogo. Ama si kweli? Mwanadamu hata akaenda ukaenda ukampatia tuseme kwa meza kama meza hii. Alafu mwishowe hakuja kukulipa, anaweza kukulipa meza na kiti ya kukalia. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hatakulipa na vitu vikubwa. Bwana asifiwe sana. Uende ukapatia mtoto wa jirani kijiko kimoja, lakini Mungu anaweza akakulipa maradufu. Bwana asifiwe sana. Jamani, tujaribuni tukopeshe Mungu ndeni, kwa sababu yeye hawezi akasahau. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu anaweza akasahau, lakini Mungu hawezi akasahau. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukue watu wa kutenda mema kila wakati. Haijalishi tutatukanwa, haijalishi tutaitwa majina sio yetu, haijalishi tutavunjwa moyo na wengine, lakini ombi langu nakwambia, endelea kutenda mema, naye Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Bwana makofi mazuri kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, makofi ya kilo kwa Bwana Yesu. Makofi ya kilo, makofi ya kilo. Bwana asifiwe sana. Wengine wanahitaji deliverance ya lazima. Wanahitaji deliverance ya kulazimisha. Kwa sababu mapepo yamewakandamiza mpaka wakiingia kanisani wanajipata wako kwa ndege. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mwenyewe hata hajawahi panda kwa ndege. Lakini utapata mtu anajipata ako kwa ndege. Kwa ndege. Bwana asifiwe sana. Tumpitie Yesu Kristo makofi mazuri. Tumpatieni Yesu Kristo makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu kabisa. Na ningependa tusomewe kitabu cha Zaburi 122. Na kuanzia hapo mstari wa kwanza. Leo sikai sana, natumia muda mchache. Nataka nisitumie masaa kidogo kwa sababu ya ile nafasi iko. Kitabu cha Zaburi 122 kuanzia hapo namba 1.
Nitasoma. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Miguu yetu imesimama ndani ya malango yake.
Miguu yetu imesimama ndani ya malango yake.
E Yerusalemu.
E Yerusalemu.
E Yerusalemu.
E Yerusalemu.
Uliojengwa kama mji ulioshikamana.
Uliojengwa kama mji ulioshikamana.
Huko ndiko walikopanda kabila za Bwana.
Huko ndiko walipopanda kabila za mabwana.
Ushuhuda kwa Israeli.
Ushuhuda kwa Israeli.
Walishukuru jina.
La Bwana.
Walishukuru jina la Bwana.
Maana huko viliwekwa viti vya hukumu,
Maana huko viliwekwa viti vya hukumu,
viti vya enzi vya bahari ya Daudi.
viti vya enzi vya bahari ya Daudi.
Utakieni Yerusalemu amani,
Utakieni Yerusalemu amani
na wafanikiwa wakupendao.
na wafanikiwa wakupendao. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Wakati utakuwa mtu wa kumshukuru Bwana kila wakati. Kuna vitu ambapo katika anga yako huwa vinaendelea kuumbwa. Bwana asifiwe sana. Wakati utakuwa mtu wa maombi, wakati utakuwa wewe si mtu wa kulala. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu katika anga yako Mungu anazidi kuviumba vizuri. Bwana asifiwe sana. Wakati unapogharamika kutafuta uso wa Bwana, haleluya. Maandiko yanasema tushukuru Bwana kila dakika. Bwana asifiwe sana. Wakati tutakuwa watu wa kumuinua Mungu, hatulali na hatuchoki na hatukomi. Hapo ndipo anga zetu zinazidi kunenepa, na hapo ndipo baraka zinamiminwa katika hizo anga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumpatieni Bwana Yesu makofi mazuri. Ni Mungu peke yake anaweza akakuondolea aibu iliyo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanajua kusaidia washirika, lakini washirika hawajui kusaidia pasta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unisikilize tu vizuri. Watumishi wa Mungu wanajuanga kusaidia mshirika, lakini mshirika ni vigumu sana kusimama kusaidia pasta. Na si hapa peke yake, ukienda kwa makanisa karibu yote. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri katika lile kanisa likuwe na washirika wanaweza wakajua. Ukiona kama ni mchungaji haendi vile unataka, kama wewe ni mshirika, chukua jukumu la kuombea yule mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe ni mtu, yeye ni mtu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Chukua jukumu, simama katika ile pengo, ombea yule mtu naye akapata kusimama. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiendelea kusema na ukiendelea kuongea kule nje, itakuwa ya kusaidia na utakuwa unasaidia yule mchungaji, bali nyote mtaenda motoni. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ainue macho yake juu na kumtukuza Bwana. Kila mtu ainue macho yake juu na kumuinamia Bwana. Tutakapoinua macho yetu juu na kunyenyekea mbele za Bwana, hakika anasema yeye mwenyewe hatutatingizika, tutakaa kama milima Sayuni. Tupatieni Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu siku ya leo tutakapopata mtu ainue macho yake juu, hakika Bwana atakuondolea aibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusimameni kama mlima wa Sayuni, kwa sababu hautingiziki hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Niko hapa nikuhubiria wewe ambapo unaweza ukakubali kunisikiliza. Hii injili si ya lazima. Hii injili ni ya yule aipendaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukapendezwa na injili ama upendezwe na klabu. Bwana asifiwe sana. Vyote viwili, chaguo ni lako. Wewe ndio ambapo unaweza ukajichagulia mgombea wako ni nani, unafanyia kampeni. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu sina muda mwingi wa kusimama hapa, nitakuacha na neno moja la kusema hivi. Ni vizuri utafakari wema wa Bwana na uangalie mahali Mungu amekutoa, na uangalie vile Mungu amekuumba. Mwanadamu tu ameumbwa kama maua, kama vile unaona maua leo na kesho yanaweza yakanyauka na yakatupwa motoni. Kwa hivyo ni vizuri uchague chaguo lako. Kama ni Mungu utamtumikia, la kama ni shetani utasimama kwake. Ni wewe mwenyewe unaweza ukajichagulia mgombea wako ni nani, lakini ukawa ukijua kuna jehanamu na kuna mbinguni. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Mimi lengo langu ni kufundisha. Nimekwambia tena kitabu niliyokusomea hapa za Ezekieli 3. Kazi yangu ni kuambia kuna moto na kuna kuchomeka. Kama utanikubali, mimi nitakuachia hapo.
Ni kwa sababu wewe ni mtu mzima. Unastahili ukifundishwa unashika lile neno. Maandiko yanasema ukiona pastor amefundisha neno halijakupendeza, wewe achana na lile halijakupendeza, chukua lile nzuri amenena, liende likakusaidia pamoja na familia yako. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Niko hapa nitangaze wale ambapo wanaweza wakakubali kusikiliza sauti hii na wale wanajua kuna faida wanapata katika sauti hii. Niko hapa nitangaze kuinuliwa na niko hapa nitangaze kubarikiwa. Inua mkono wako juu mahali ulipo, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie Bwana, ili nikaweze kuamini neno lako siku ya leo, ili Bwana likanikomboe, likabadilishe maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kila roho iliye ndani yangu ambapo si ya Mungu, ewe roho, ninakung'oa, ninakuangamiza, toka ndani yangu, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila roho ambapo iko ndani yangu na si ya Mungu, ewe roho changanyikiwa, ewe roho sambaratika, ewe roho ishiwa na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Patia Bwana makofi mazuri wale mko tayari. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Weka mkono wako mwingine juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, kila nyota yangu hali imefungwa, kuanzia leo ninatangaza katika anga yangu ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, roho ya umaskini, roho ya ufukara, toka ndani yangu, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, roho ya aibu inatangaza haitafanikiwa, haitafaulu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, roho ya aibu toka ndani yangu, roho ya magonjwa ondoka, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, fungua nyota, fungua nyota mara ya kwanza, fungua nyota mara ya pili, fungua nyota mara ya tatu, fungua nyota mara ya nne, fungua nyota mara ya tano, fungua nyota mara ya sita, fungua nyota katika. Patia Bwana makofi mazuri. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana sifiwe sana. Nikifunga nataka tusomee kitabu cha Zaburi 61 na kuanzia namba 1. Naelekea kufunga mkutano huu. Wale ambapo mko na masikio najua inaweza ikakusaidia. Inaweza ikakubariki, inaweza ikakurudishia star yako iliyopotea. Sema amen. Sema amen. Kiondoka hapa, Bwana aachilie star yako iliyopotea. Mungu aachilie star yako katika uso wako hapa. Mungu aachilie star kila mahali utakapotembea, hiyo star ikakumulikie katika uso wako. Hiyo star ikakumulikie katika uso wako. Hiyo star ikakumulikie katika uso wako. Patia Bwana makofi mazuri. Tusomee kitabu cha Zaburi 61, 61 kuanzia namba 1 hapo naelekea kufunga.
Nitasoma. Ee Mungu, ukisikie kilio changu,
E Mungu, usikie kilio changu,
uyasikilize maombi yangu.
uyasikilize maombi yangu.
Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikisimia moyo.
Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikisimia moyo.
Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kupanda.
Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kupanda.
Kwa maana ulikuwa kimbilio langu,
Maana ulikuwa kimbilio langu,
ngome yenye nguvu, adui asinipate.
ngome yenye nguvu, adui asinipate.
Nitakaa katika hema yako milele.
Nitakaa katika hema yako milele. Sema amen. Sema amen. Tumpatie Bwana makofi mazuri. Bwana sifiwe sana. Ee Mungu, usikie kilio changu. Nitalia mpaka lini? Mama toka na kule nyuma. Kule nyuma. Bwana sifiwe sana. Sitaki majaribu ya simu. Na ukiingia hapa ndani funga simu.
Kama utafunga simu weka hapa. Mimi nitafunga kama imekushinda kufunga. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unaona hata mwezi barikiwa mpate simu nzuri. Simu unaingia naye kanisani, simu yenyewe inakaa kama mulika mwizi, ile tochi ya shilingi 50. Eh? Patie Bwana makofi mazuri. Tabia mbaya. Patieni Yesu. Najua makofi hapo huwezi patikana. Patie Bwana makofi mazuri. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Sasa unaona kama yangu nimeweka silent. Yangu nikifika hapa naipunguzanga sauti kabisa. Lakini hiyo yako inatosana kidole hivi, huwezi zima. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ni vizuri tutii nyumba ya Mungu. Tutii nyumba ya Mungu ndio Mungu atupatie vitu vikubwa. Kama hatuwezi kutii nyumba ya Mungu, tutapewa vitu vikubwa namna gani? Haleluya. Kama saa hii mimi ninaomba Mungu, hata hii sitaki, nataka Mungu anipatie ingine kubwa kuliko hii. Bwana sifiwe sana. Niliomba Mungu wakati ule mwingine nikapata hii. Kuna wakati mwingine nimeomba Mungu hapa nikapata ingine. Bwana sifiwe sana. Kuna mtu aliniletea simu ya 7,000. Nikasema huyu amenidharau hii. Hii sitaki. Bwana sifiwe sana. Nikasema sitaki hii kwa sababu mimi si wa darasa hii. Haleluya. Sasa wewe darasa lako ile uko naye hata ni ya shilingi 1,000. Lakini hutaki kupanda hata ufike 5, 7 kwenda mbele. Bwana sifiwe sana. Sema Bwana nisaidie nikapate kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana nisaidie nipokee vitu vikubwa. Nipokee vitu vikubwa Bwana. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie na unisamee leo nami nikaone mkono wako. Patieni Bwana makofi mazuri na useme amen. Sema amen tu. Haleluya. Ni vizuri ukiheshimu nyumba ya Mungu, ndipo Bwana naye atakuangalia akiwa juu mbinguni na atumane baraka uletewe haraka upesi. Bwana sifiwe sana. Ukiheshimu yule mtumishi anakuhudumia, hipo ndipo Bwana ataangalia aone umeheshimu yale mafuta, naye atatumana kwako, utabarikiwa. Lakini usipoheshimu, na unaimba nyimbo kama za matatu za Kawangware Nairobi. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana sifiwe sana. Na wimbo ule ambapo tunaimba wakati maandiko yanasema, "Hey Bwana, usikilize sauti yangu." Bwana sifiwe sana. Si sauti yangu ikisikilizwa ati naimba wimbo unaenda huku na wengine unaenda huku. Ni sauti yangu ikisikilizwa, tukiimba nyimbo tuimbe nyimbo zenye ziko na manukato mazuri mbele za Mungu. Bwana sifiwe sana. Nyimbo zako zile unaimba ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, siwe ni nyimbo za kumpendeza Mungu kila wakati. Bwana sifiwe sana. Si unaimba ya kanisa hapa, ukifika nyumbani unaimba ya kilabu. Hao malaika wawili watafanya nini? Wataambatana kweli? Bwana sifiwe sana. Ukifika nyumbani na kanisani ulikuwa unapiga makofi vizuri, ukifika nyumbani sasa unaanza ya kilabu ya kutingisa hivi. Bwana sifiwe sana. Tupatieni Bwana Yesu makofi mazuri. Turekebishe tabia mbaya, tufuate njia za Kristo, naye abadilishe maisha yetu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Mwanadamu ni nani? Ni mtu wa shingo ngumu. Mtu wa shingo ngumu? Mtu wa shingo ngumu. Bwana sifiwe sana. Ni kama vile unaona mtu anakuja na skati kanisani. Anajua ni fupi, lakini anaishi maisha ya kufuruta kila wakati. Na mimi nikiona wamevaa hivyo, mimi ndio napenda sana. Mkikuja kama mmevaa hizo ndogo kabisa, ndio nasemanga inamia baba, inamia baba. Nione utainamia Bwana vipi? Patia Bwana makofi mazuri. Patieni Bwana Yesu makofi mazuri. Si umekuja ukiwa umevaa mwenyewe. Haleluya. Ukisikia nikiimba ile nyimbo inamia baba, inamia Bwana, ukawa ukijua nimeona makosa mahali. Bwana sifiwe sana. Sasa naimba hiyo ndio nione vile umekuja hivyo utainamia Bwana vipi? Na ikizidi nitasema pigia Bwana magoti, pigia Bwana. Nione vile ukiinuka utainuka aje? Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Umevaa mwenyewe na ukakuja mwenyewe. Sasa kazi ya kufuruta ni yako. Unakaa saa yote ukikaa unateremsha ipicha magoti, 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 magoti. Bwana sifiwe sana. Hiyo ni tabia mbaya na unaangusha wale watu wengine wako kanisani. Enda urekebisha tabia yako mbaya. Mungu akubariki na akuinue. Sema amen. Unajua vijana hawatanipenda. Msinipende. Si Biblia ilisema nini mwanzo?
Ilisema ukiambiwa nenda mwambie mtu arekebishe tabia yake mbaya, enda mwambie. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nikikurekebisha hapa sitaulizwa damu yako, nafsi yangu itatulia na nafsi yangu itaendelea kumuinua Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kama uko hapo, imefika kipindi kingine cha wokovu. Nilikuwa nakufundisha, mafundisho imekomea hapo. Inua mkono wako mahali ulipo. Wewe ungependa kuokoka pamoja na mimi? Inua mkono wako, wewe ungependa kumpokea Yesu abadilishe maisha yako, kwa sababu ninaenda wakati mwingine wa kumsifu Bwana kwa dakika kama 5, alafu niingie kuabudu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ee Mungu nisaidie. Kuanzia leo nimeokoka, nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ewe shetani na kazi zako na aibu zako, toka ndani yangu, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu, ingia ndani yangu nami ndani yako, ukafanya makao ndani ya moyo wangu, nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu, kuanzia leo na hata milele. Sema amen. Inamisha uso wako, shukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaya mbele zako mara tena tukisema ni asante Jehova. Tubariki, tuinue, tutie nguvu, tukaone mkono wako na tukaone wema wako. Tenda aliyo mema na aliyo makubwa katika maisha yetu, mfalme wa amani. Tawala nyumba hii, mwana wa Mungu. Inua nyumba hii, simba wa kabila la Yuda. Kuna yule mama mwana wa Daudi anateseka. Kuna yule mzee simba wa kabila la Yuda. Kuna yule kijana mwana wa Mungu. Wote nawaleta mikononi mwako siku ya leo. Tazama, wamekubali kukupokea ewe Kristo. Ingia ndani yao ukawafanye viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu, ukawapokee na ukapata kuwabadilisha kuanzia dakika hii na wakati huu. Na wale wagonjwa kupitia ombi hili, Mungu akapokea uponyaji. Na wale wamefungwa kupitia ombi hili, Yesu akapokea kufunguliwa. Asante mwana wa Mungu kwa yale umetenda na yale utakayoyatenda. Wacha neema yako ikatufunike na neema yako ikatutawale Baba. Asante Mungu wetu kwa kuwa unaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Zaidi ya yote na uunganisha na utatu wa Roho Mtakatifu. Wacha mbingu ikawapokea na ikawakubali. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Twaelekea kuimba.